Kitabu cha Danieli pamoja na Ufunuo ni vitabu vya kinabii ambavyo hivi vitabu tunahitaji tuvichambue vizuri kama Waadventista wa Sabato wa matengenezo wa Reforma. Tunahitaji tuvichambue vitabu hivi, ni vya siku za mwisho. Kwa mfano, msomaji, nahitaji tusome mafungu machache ili wasikilizaji wetu wajue kwamba tuna ujumbe gani tutakao upeleka redioni. Lakini pia mtangazaji, niombe kama watu uwapatie namba za studio, ili pia kama kuna mtu ataandika swali kwa meseji au pengine atahitaji kupiga simu moja kwa moja, basi tutaruhusu baada ya dakika chache kidogo. Msomaji, tuna fungu katika Danieli 12 mstari wa 4 na wa 9.
Ndiyo, ndiyo. Danieli 12 mstari wa 4 na wa 9. Mstari wa 4 inasema, lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho.
Yeah. Yafunge maneno haya. Ndiyo. Ndiyo.
Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka.
Ndiyo. Ya Mungu alikuwa akiongea na nabii Danieli kwamba kuna baadhi ya kitabu ambacho hicho ni cha siku za mwisho, lakini hiki kitabu kilikuwa kimefungwa, kitabu cha Danieli kilikuwa hakieleweki muda mpaka mwaka 1898, 1798 ndipo kitabu hiki kikaanza kueleweka, kwa sababu ni kitabu cha wakati wa mwisho. Msomaji, na fungu la 9 nasemaje?
9 anasema, akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
Maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri. Ya, kwa hiyo kitabu cha Danieli kilitiwa muhuri kwa sababu ni kitabu cha wakati wa mwisho na ni kitabu cha kinabii. Miongoni mwa vitabu, achana na injili zingine, tunaweza tukasema injili ya Luka, tunaweza akina Petro, akina Yakobo, akina pengine tunaweza tukasema akina Ayubu, lakini kitabu cha Danieli ni kitabu cha unabii, lakini ni cha wakati wa mwisho. Hiki kitabu kilikuwa hakieleweki. Ina maana matukio yote tunayoyapata katika dunia kwa wakati huu ni matukio ya wakati wa mwisho. Kwa hiyo tutayaangalia ambayo Mungu alimwambia Danieli akifunge hicho kitabu. Kwa nini? Hebu twende katika Warumi 12 mstari wa 6. Kuna pointi ambayo ameizungumza mahali hapo. Kwa nini kilifungwa? Msomaji anasemaje?
Naam. Warumi 12 mstari wa 6.
Ndiyo,
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali
kwa kuwa tuna kalama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa ni unabii.
kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana yake nini? Kwamba kitabu hiki kinahitaji kitolewe kwa kadiri ya imani, yaani kijulikane. Kwa nini mambo haya yalielezwa kwamba ni ya wakati wa mwisho? Kwani wakati wa mwisho ulianza mwaka gani? Wakati wa mwisho ulianza mwaka 1798 ndipo kitabu hiki kilipofunguliwa. Yaani miaka yote ya nyuma hiki kitabu kilikuwa hakieleweki, lakini hiki kitabu Mungu amekisema kitakuwa ni cha wakati wa mwisho. Kwa nini amesema ni cha wakati wa mwisho? Ikionekana kwamba ni cha wakati wa mwisho, mambo gani ambayo tunahitaji tuyaseme? Msomaji, Habakuki 2
Naam. Habakuki 2.
mstari wa 2.
Habakuki 2 mstari wa 2 inasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao,
Ndiyo. Ndiyo. Iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana.
ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Ili asomaye apate kuisoma kama nini?
Kama maji.
Kwa hiyo sio fumbo. Unajua wakati mwingine wanasema kitabu cha Danieli na Ufunuo haviwezi kueleweka, hivi vimeandikwa kimafumbo, lakini Mungu amesema hii njozi ya Danieli tukaiweke iwe wazi, ili kila mtu anayeisoma aisome kama maji ipate kueleweka. Kwa hiyo ina maana kwamba hakuna mafumbo tena katika kitabu cha Danieli na Ufunuo. Ndivyo vitabu vya wakati wa mwisho. Kwa hiyo lazima hivi vitabu tuweze kuviangalia, na ndiyo kusudi letu kubwa kwamba katika redio hii tunahitaji tuvielezee vizuri kitabu cha Danieli na Ufunuo, kwa sababu ni cha wakati wa mwisho. Kwa sababu kwenye kitabu cha Danieli utamkuta mnyama ambaye wakati mwingine anasema kwamba kulitokea wanyama wanne. Utakuta kwamba kuna sanamu ya mfalme Nebukadreza. Utafahamu kwamba Danieli mwenyewe aliota sanamu. Kwa hiyo hivi vitu vina maelekezo yake na uwazi wake. Na ukisoma kitabu cha Danieli na Ufunuo, atakwambia kuna mnyama alitoka katika bahari. Atakwambia kwamba huyo mnyama alikuwa na pembe 10.
Atakwambia kwenye huyu mnyama alikuwa na namba ya siri ambayo katika kipaji cha uso wakati mwingine kuna Babeli mkuu, lakini anasema mtu awaye yote atakayemsujudia mnyama na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu. Lakini anasema huyu mnyama ana namba ya siri ambayo ni 666. Kwa haya mambo yote yanakuwa kama ni fumbo, lakini kitabu hicho cha Habakuki kinasema kayafanye yote yawe wazi, na kila mtu asomaye asome kama nani?
Kama maji.
Kama maji. Sasa kuna wengine wanasema pana, ni asili. Hakuna jambo la asili katika Biblia, kila jambo liko wazi. Msomaji, katika Kumbukumbu la Torati 29 fungu la 29 maandiko yanasemaje?
Naam. Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari wa 29 inasema, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu,
Ndiyo, mambo ya asili ni ya Bwana Mungu wetu.
lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yaani ni kwamba sio siri tena. Kuna siri ambayo kama Mungu hajaandika kwenye Biblia usitafute. Kwa mfano, kuna mtu anaweza kauliza akasema Mungu ana mtoto mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Sasa mtu anauliza, sasa mama wa Mungu ni nani? Hilo ukisoma popote pale hujafunuliwa kwamba wakwambie Mungu mama yake ni fulani. Sasa unapoanza kuhangaika na haya utakuwa chizi barabarani kwa sababu hujafunuliwa. Lakini kama Biblia imekwambia kulikuwa na mnyama ametoka katika bahari ana pembe 10, tumefunuliwa kwenye Biblia. Kwa hayo ni yetu na watoto wetu ili tujifunze. Kwa sasa hakuna siri tena kwenye kitabu cha Danieli na Ufunuo. Kwa hiyo haya ndiyo tunayohitaji tuyaeleze vizuri katika redio hii. Vitabu hivi havisomwi, ni vitabu vyenye mafumbo makali, lakini Mungu bahati nzuri kwa kanisa la Waadventista wa Sabato wa Matengenezo, yani wa Reformers, Mungu amewajalia kuvielewa vitabu hivi. Kwa tuna mbaraka mkubwa kwa wasikilizaji wetu mahali popote wanapoendelea kuisikiliza redio hii, wawe na amani, kwa sababu hivi vitabu Yesu anarudi mara ya pili. Sasa kama Yesu anarudi mara ya pili, alizungumza nini kwenye dalili zake? Kwa kichwa cha leo kinasema dalili za kurudi kwa Kristo mara ya ngapi? Ya pili, kwamba dalili za siku za mwisho zitakuwaje? Hebu tuziangalie, msomaji.
Naam.
Ndipo hapo tunapoanza kuanza kwamba Yesu alisemaje kwenye dalili za wakati wa mwisho. Kwa hiyo katika Mathayo 24 fungu la 3 na la 5 maandiko yanasemaje?
Mathayo 24 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Ya, anasemaje?
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, Tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
Ehe. Ndiyo. Walisemaje? Wakasema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini?
Nao ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia?
Yesu akajibu akawaambia, Angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, Mimi ni Kristo, na watadanganya wengi.
Ehe. Ndiyo. Angalieni mtu asiwadanganye. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ya. Ya. Ina maana, unajua miaka ya nyuma shetani alikuwa anajifanya kama vile wanamchola, anakuwa kama na mapembe, wanamchola, anakuwa kama ana miguu mirefu. Lakini shetani ni malaika aliyeanguka kutoka mbinguni. Ana ujuzi katika Biblia miaka 6,000. Ameisoma na kuirudia, ameisoma na kuirudia. Kwa hiyo ina maana anapohitaji kuuteka ulimwengu atatumia maandiko. Kwa hiyo ndio maana katika hebu soma fungu moja katika Mathayo 22 fungu la 29. Unajua shetani ni mwangalifu sana. Ana ujuzi kwa sababu yeye amesoma Biblia miaka 6,000. Anasemaje?
Mathayo 22 mstari wa 29.
Ndiyo.
Yesu akajibu akawaambia, Mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko
Akawaambiaje? Mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
wala uweza wa Mungu.
Kwa hiyo tutapotea kwa sababu gani? Tutapotea kwa sababu hatuyajui nini?
Maandiko wa Mungu.
Maandiko wala uweza wa nani? Kwa hiyo shetani anatumia Biblia hii hii kuwadanganya watu. Hawezi akaja kama ni mtu mwenye mapembe. Kwa atatumia tena dini hizi hizi tulizopo kwenye dini. Kwa atakapotumia kwenye dini, kwenye dini ndipo tutakapodanganywa wengi. Lakini tutaelewa kwa nini anatumia dini. Kwa sababu alipoanguka kutoka mbinguni alianguka kama kerubi afunikae.
Hajanyang'anywa utukufu wowote wala hajanyang'anywa kitu chochote, kwa sababu alipoanguka kutoka mbinguni hakuanguka peke yake, alianguka na malaika waovu ambao walikubali katika ile sera aliyokuwa akiifanya mbinguni ya kumwasi Mungu. Kwa sasa alipokuja duniani akatambua, akasema, nikija kwa wanadamu kama ni nyama fulani, kama ni jitu fulani, hapana, na mimi nijifanye kama malaika wa nuru. Kwa anapojifanya kama malaika wa nuru atapitia dini kudanganya walio wengi. Kwa ndio maana Yesu aliwaambia, kabla sijarudi, kitu gani ambacho kitatokea ulimwenguni? Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo na watadanganya wengi. Kwa ni kwamba ni sera ambayo ameifanya kutoka huko mbinguni. Lakini swala la msingi, Yesu alijielezaje? Katika waraka wa kwanza wa Yohana 3, ni fungu gani hilo? Waraka wa kwanza wa Yohana 3:5, Yohana
Okay. Yohana sura ya 5 mstari wa 43.
Ya
Nasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Yesu anajieleza, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
wala ninyi hamnipokei.
lakini wala hamnipokei.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo, si ndio? Nani anajieleza? Ni Yesu.
Yesu.
Yesu alipokuja kwa jina lake hawakumpokea, lakini anasema akijitokeza mwingine ambaye na yeye akasema mimi ni Kristo, mtampokea, kwa sababu mimi nilipokuja kwa jina langu hamkunipokea. Kwa ina maana Yesu alikuwa akiyazungumza haya akiona kwamba nini yaliyoko mbele, ili watu wajaribu kuelewa kwamba Yesu alipokuwa akiongea na haya alikuwa akizungumza kwa wakati gani. Katika waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 18, msomaji anasemaje?
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 18 inasema, watoto, ni wakati wa mwisho,
Ya anasema watoto, ni wakati wa mwisho,
na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja,
kama mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yu aja.
hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
Hata mpaka leo hii wapinga Kristo wengi wamekuwapo.
Kwa sababu hiyo twajua kuwa ni wakati wa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo maana kitabu cha Danieli kinatuonyesha kwamba ni wakati wa nini?
Wa mwisho.
Sasa wakati wa mwisho kitu gani kitakachojitokeza? Yesu anasema watu hawatanipokea mimi, ila wale watakao kuja kwa jina langu ambao sio Kristo, hao watapokelewa. Kwa shetani analijua hili. Hawezi akaja kama mnyama, hawezi akaja kama vile sijui lidubasha gani. Anakuja kama ni mtu anayeweza akajigeuza kama malaika wa nuru, na watu wakampokea. Kwa hiyo haya yote yamechambuliwa vizuri katika kitabu cha Danieli na Ufunuo, ambao haya ni muhtasari tu wa kile ambacho tutaendelea kukiona mbele. Lakini hao watu alizungumza kwamba wanakujaje, kwamba wanakuja kama mashetani? Hapana, hawaji kama njia hiyo. Katika Yeremia 23:21 kuna pointi ambayo Yesu anaisema wanakujaje.
Yeremia 23 na ule mstari wa 21 inasema, mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio.
Mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio.
Sikusema nao, lakini walitabiri.
Sikusema nao, lakini walitabiri. Kwa hiyo kipengele kile ambacho Yesu alichokuwa kikizungumza, alizungumza zaidi kwenye kipengele kile cha kwanza alichosema kwamba yani wakati wa mwisho shetani ataingia zaidi. Sio yani wakati mwingine watu wanategemea kwamba eti labda kwa sababu wapagani hawana dini wataenda motoni. Hakuna. Eti kwamba labda kwa sababu hao watu wako katika mazingira. Hebu fikiria, Rahabu alikuwa kahaba lakini si aliokolewa? Yeah. Kwa hiyo ina maana kwamba hata ukiangalia hawa Mafarisayo, kwani hawakuwepo? Lakini Yesu alipokuja walimpokea, lakini si walikuwa wana dini? Hawa Masadukayo wakati Yesu amekuja, si walikuwa ni Wakristo? Lakini je, walimpokea Yesu? Kwa hiyo ina maana kwamba Yesu anachohitaji kukiangalia, alitambua kabisa kwamba wakati wa mwisho ndio utakuwa wakati wa hatari zaidi kuliko vitu viwango vyovyote vile. Kwa hiyo ndio maana alitupatia kitabu cha Danieli na Ufunuo ili haya ambayo tunahangaika nayo yaje yawe wazi, iwe ni njozi ambayo wakati Yohana na Danieli wameonyeshwa, ili iwe wazi kwa kila watu. Kwa hiyo tumeleta haya masomo kitabu cha Danieli na Ufunuo kwa sababu ndio mambo ambayo yatatokea katika wakati wa mwisho. Msomaji, twende katika fungu lingine katika Mathayo 24 fungu la 6 na la 8.
Naam.
Kwa sababu jambo tulilokuwa tunalizungumza mahali hapo kwanza tumeanzia kwamba kipengele cha kwanza Dalili za mwisho, za siku za mwisho. Yesu alikitabiri zaidi kwamba jambo la msingi ni Makristo wa nani? Wa uongo, si ndio?
Wa uongo.
Watajitokeza. Anasemaje?
Mathayo sura ya 24 mstari wa 6 mpaka wa 8 inasema, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Ndiyo. Ehe. Ehe.
Angalieni, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia,
Ehe. Hayo msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia.
lakini ule mwisho bado.
Ya. Ehe.
Kwa maana taifa itaondoka kupigana taifa,
Taifa litaondoka kupigana na taifa,
na ufalme kupigana na ufalme.
na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa.
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Ndiyo.
Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mwanzo wa kurudi kwa Yesu.
Amina.
Kwa nini amezungumza haya? Tukitaka kuangalia sasa hivi, dunia inajaribu kuangalia hata hii vita tu inayopigana hapa Urusi na Ukraine, yaani Ukraine na Urusi, sio kwamba hayapo, yameandikwa katika kitabu cha Danieli kwamba taifa la Urusi pamoja na Ukraine yatapigana, nchi za magharibi zitaisaidia Ukraine. Yote yameandikwa, lakini watu hawawezi kutambua kwamba hivi vitu vyote viko kiunabii. Kwa ina maana kwamba kati ya Urusi na Ukraine walikuwa ni watu gani? Walikuwa ni watoto wale, ni makamanda wa Alexander Mkuu. Alexander Mkuu ambaye alikuwa ametawala Uyunani. Kwa hiyo ina maana kwamba hawa makamanda wakati wakimlinda Alexander Mkuu, hawa makamanda Alexander Mkuu alipokufa katika mambo yake ya ulevi, hawa makamanda wanne walihitaji kugawana dunia, na waligawana dunia. Mwingine kaenda kaskazini, mwingine kusini, mwingine mashariki, mwingine magharibi. Haya yote tutayasema hapa ili watu waelewe. Hawa makamanda wanne walipogawana dunia, ina maana hawa wote ni wabobezi wa vita. Msije mkafikiri Ukraine kwa sababu ni kanchi kadogo kalikuwa na viwanda vya nyuklia, kalikuwa na silaha kali, lakini ni kwamba kwa sababu Urusi yule wa kaskazini aliyeenda kaskazini na mwingine kusini ni wale wale makomando. Lakini sasa swala kubwa ni kwamba kwa sababu hawa sio kwamba sio hawa ni wanandugu, kwa sababu Ukraine ni mojawapo kati ya taifa hilo hilo la Russia, lakini kalijigawa kwa sababu kalihitaji kusaidiwa na nchi za wapi? Za magharibi. Unabii upo katika Danieli sura ya 11, tutayachambua vizuri.
Amina.
Lakini anazungumza nini? Kwamba utimilizo wa hivi vita, si ndio? Najaribu nitoe tu muhtasari katika utimilizo wa hivi vita. Hivi vita kwa nini anasema kwamba wakati wa mwisho, si ndio, kutatokea vita na matetesi ya nini?
Ndiyo.
Ya vita. Hebu angalia sasa hivi hata Umoja wa Mataifa wanapohitaji kukaa kwenye mikutano yao ni kuhitaji kutafuta amani ya dunia. Yaani hicho ndicho wanachong'ang'ana. Kumbe Yesu alichokuwa kikizungumza hakuhitaji hiyo amani wanayoitafuta. Yesu amani aliyokuwa anaisema duniani kwamba nawaachieni amani, ni amani kati yako na Kristo. Uwe na amani na Mungu wako. Kwa sababu kitu gani ambacho kinakufanya usiwe na amani na Mungu? Ni kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo hii amani ambayo wanakaa na kutafuta amani duniani, Umoja wa Mataifa unakaa na kutafasiri tu, ni kwa sababu wamemwasi Mungu. Na Mungu lazima utimilizo na unabii utimie. Kwa mfano, kuna vita ya kwanza ya dunia ambayo utimilizo wake ulikuwepo. Hii vita ya kwanza ya dunia ilipigana mwaka 1914 hadi mwaka 1918. Iliua watu milioni 20 walikufa. Vita ya kwanza ya dunia. Yesu aliyasema haya alipokuwa na wanafunzi wake kwamba taifa litaondoka kupigana na taifa. Kwa vita hii ya kwanza ulikuwa ni utimilizo. Ni miaka ya nyuma. Kwa watu wanasubiri kwamba yawezekana Yesu bado muda sana wa kurudi kwake. Lazima turudi kwenye unabii na utimilizo wake. Haya, kwa mfano kulikuwa na vita ya pili ya dunia ambayo ilipigana mwaka 1939 hadi mwaka 1945. Iliua watu milioni 85. Kwa hiyo ina maana kwamba bado ni utimilizo ule ambao Yesu aliusema. Wanafunzi walipomwendea Yesu kabla ya kurudi mara ya pili, ni mambo gani yatakayotukia duniani? Akasema taifa litaenda kupigana na taifa, ufalume na ufalume, kabila na kabila. Nenda tu hapa Kenya. Shida ya Kenya ni makabila. Hata uchaguzi tu uliopita kipindi cha hivi karibuni, shida inayojitokeza pale watu kuandamana ni kwa sababu ya ukabila. Na nguvu inayotumika sana pale ni kwamba kwa sababu wanahitaji kuweka amani, lakini ukiangalia ni makabila yanayovutana pale. Huyu akichaguliwa haumtaki huyu, Huyu akichaguliwa hawamtaki huyu. Lakini watu wasije wakasumbuka akili zao, watambue kwamba ni unabii ambao Yesu aliusema kwamba wakati wa mwisho haya yatakuwepo. Kwa tusipojiandaa kumpokea Kristo mara ya pili, tutafika mahali tutasonga sana mbele, tukafikiri dunia inaendelea. Dunia imeisha. Ndio maana tunahitaji tuelezee vizuri juu ya vitabu hivi viwili. Haya, kuna vita ya Bolivia na Paraguay ambayo ilipigana mwaka 1932 hadi mwaka 1935. Walikufa watu 100,000. Kwa huu wote ni unabii ambao Yesu aliusema juu ya vita, kwamba mtasikia matetesi ya nini? Ya vita. Kwa watu wanasubiri kwamba labda vita bado. Kulikuwa na vita vya Korea vya 1950, walikufa watu milioni 2.5. Wote ni unabii ambao Yesu aliusema akiwa na wanafunzi wake. Kulitokea vita ya Vietnam mwaka 1964 hadi mwaka 1975, zaidi ya watu milioni 3 walikufa. Yaani wote hawa walikufa wakati wa hii vita. Lakini Yesu alisemaje? Wakati wa mwisho kutakuwa na vita, vitatokea. Angalieni msitishwe, lakini mtambue kwamba ni dalili za kurudi kwangu. Kwa watu wanasubiri dalili za kurudi kwa Kristo wakati unabii ulitimilika. Haya, kulikuwa na vita ya Ghuba ya Uajemi mwaka 1990 hadi mwaka 1991. Watu 100,000 walikufa. Kulikuwa na vita ya Iraki 2000, watu 460,000 walikufa. Kulikuwa na vita ya Libya kwa Gaddafi, inakadiria watu 25,000 walikufa. Vita ya Urusi na Ukraine si ndio inayoendelea?
Ndio.
Unabii wa Danieli sura ya 11 ni maandalizi tu ya kuelekea kwenye vita ya tatu ya dunia. Tutaelezea kwenye mwendelezo wa masomo haya kwamba vita ya tatu ya dunia, miongoni mwa hivi vita ndiyo inayosubiriwa. Kwa kwenye vita ya tatu ya dunia ndiyo itakayotokea. Hebu msomaji isome hiyo vita ya tatu ya dunia itakuwaje katika Ufunuo 16 mstari wa 13 hadi 16. Huu ni mwanzo wa masomo yetu ambayo tunahitaji tuwe na mpangilio katika hivi vitabu viwili vya Danieli na Ufunuo. Anasemaje msomaji?
Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13 hadi 16.
Hadi 16. Ndiyo.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zitoka katika kinywa cha lile joka
Zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama
na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Ndiyo.
Tazama, naja kama mwivi.
Tazama naja kama mwizi.
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaione aibu yake.
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi. Ndiyo.
Wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Armagedoni.
Ya vita hii ndiyo iliyobaki. Yaani katika utimilizo wa unabii, miongoni mwa yale ambayo Yesu aliyasema ni pamoja na hili la vita ya tatu ya dunia. Kwa katika unabii huu, kwa hiyo tunapoona dunia itakavyojikusanya, kwa mfano sasa hivi tunapoiona Urusi inaungwa, angalia sasa hivi Putin ameitisha Afrika ili wamunge mkono. Nchi za Ulaya zinaendelea kuiunga Ukraine. Kwa vita hii itakapolipuka itakuwa ni ya hatari. Kama kwenye ulimwengu huu hawa wamekufa hivyo, vita ya tatu ya dunia watu watakufa vibaya. Watakufaje msomaji? Twende Yeremia. Yeremia 25 fungu la 32. Watakufaje? Kama hiyo tumeona muhtasari tu. Kwenye vita ya tatu ya dunia watu watakufaje? Hii ambayo tunaisubiri ni maandalizi ya kwenda kwenye vita ya tatu ya dunia. Anasemaje?
Yeremia sura ya 25 mstari wa 32 inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, tazama, uovu utatokea kutoka taifa hata taifa,
Ndiyo. Bwana wa majeshi asema hivi. Uovu utatoka taifa hadi taifa.
na tufani kuu itainuliwa toka pande za mwisho wa dunia, na waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo
Ndiyo. Waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo,
toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili.
toka upande mmoja wa dunia mpaka upande mwingine wa dunia.
Hawataliliwa wala kukusanywa, hawataliliwa na ndiyo,
Unaona anasemaje? Sikiliza msomaji. Msomaji, hawataliliwa. Sasa hivi msiba ukitokea, tunaenda msibani. Kuna nini? Tunaenda msibani tukalie msiba, si ndio?
ndiyo,
Lakini siku hiyo hawataliliwa
wala kukusanywa wala kuzikwa, Watakuwa samadi juu ya uso wa nchi.
wala kukusanywa wala kuzikwa. Ukisoma Biblia ya Kiswahili cha kisasa anasema watakuwa mavi juu ya dunia. Unaona? Kwa hiyo hawataliliwa, hawatakusanywa wala kuzikwa. Kwa sababu hii vita itakuwa ni vita mbaya. Kwa silaha zile ambazo hazijawahi kutumika duniani zitatumika. Kwa sababu gani? Watu wamemwasi Mungu. Na watu hawakusoma kwamba haya maandalizi ambayo Yesu aliyasema katika Mathayo 24 mstari wa 10 kuanzia sura hii ni sura ya kiunabii ambayo ndiyo inayotupeleka kwenye vitabu vya Danieli na Ufunuo ili tuje tuyafahamu vizuri zaidi. Kwa huu ni mwanzo wa watu kujiandaa kumpokea Kristo mara ya pili, kwa sababu anasema kwamba vita itatokea duniani. Okay, msomaji, twende na ule mstari.
Naam.
Jambo gani lingine? Kwa hiyo nimefafanua mambo mawili. Jambo la kwanza nililofafanua ni juu, bado tutaingia vizuri. Yaani huu ni mwanzo wa masomo yetu katika kuwaandaa watu akili kuelekea katika kitabu cha Danieli na Ufunuo, kwamba kuna makristo ya uongo yatakayotokea. Shetani hawezi kaja kama ni lijitu libaya, ataingia kupitia dini. Lakini pia tumeona kwamba kabla Yesu hajarudi kutatokea matetesi ya vita, lakini ni mwanzo wa utungu kwamba Yesu anarudi. Je, watu wamejiandaaje katika haya? Je, watu wako tayari kuyajua haya kimaandiko? Kwa hiyo watu tusifike mahali kana kwamba ni kama ujumbe huu unawagusa watu wengine, unawahusu watu wa dunia wanaoishi hapa. Lakini pia alisema kutakuwa na njaa, si ndio?
Ndiyo.
Sasa njaa, kwa nini alizungumza juu ya njaa? Hebu twende katika Wafalme wa Kwanza 17.
Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari ule wa kwanza.
Anasemaje?
Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
Akamwambia Ahabu, aishivyo, ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu angalia sasa hivi nchi zinavyohangaika na ule mkataba wa Paris wa Ufaransa. Kwa nini? Ni juu ya mazingira. Wanasema dunia, yani dunia imeharibu mazingira. Kumetokea sehemu za Ulaya wanasema haya magari yanayotoa sana moshi, kwa tupunguze, labda tulete magari ya umeme. Kwa dunia hii, hebu vyanzo vyote vya maji, watu wamekata miti, sijui watu wamefanyaje, mvua zinyeshi. Lakini wasirudi pia kuchambua maandiko kwamba kama kwa Eliya tu Mungu alizuia miaka 3 mvua isinyeshe. Sasa unategemea kitu gani? Unabii huu utimie kwa nani? Unabii huu lazima utimie kwetu. Kwa badala ya kuhangaika na mambo haya mengine ambayo tunasema tuweke mkataba wa Paris wa Ufaransa kwa ajili ya mazingira, lakini pia turudi kimaandiko kwamba je, unabii huu Yesu alisema utakuwepo? Je, utatimia? Kwa sababu Yesu alisema kuna wakati atazifanya hizi mbingu ziwe kama shaba, atafanya dunia iwe kama janga, mvua hazitanyesha kwa wakati wake. Wakati wa masika utakuwa wakati wa vuli, wakati wa vuli utakuwa wakati wa masika, wakati wa kiangazi utakuja kama wakati wa, yani ni unabii unaoonyesha. Kwa mambo haya yanapotokea hakutakuwa salama. Kitakachotokea ni njaa. Watu watalima mazao yao yatakosa mvua. Watu watalima kila kitu kitakosa mvua. Lakini badala ya watu kujiuliza tuna shida gani na Mungu kwanza, kwa nini hali hazikuwepo? Ni unabii unaoonyesha kwamba wakati wa mwisho kutatokea njaa. Wewe fikiria Ethiopia hapo, nenda Sudani Kusini, nenda Sudani Kaskazini, uliza Kenya hapa, watu wanaweka masufuria kichwani, wanaandamana, rais unga umepanda, mafuta yamepanda, rais, wanaweka sufuria kichwani, badala ya kurudi kwenye maandiko. Shida ni nini jamani? Tumemkosea Mungu. Yesu anarudi mara ya pili. Kwa watu wanahitaji wajipange katika haya, wasisubiri tu kwamba wakiweka sufuria kichwani ndio mvua sijui zitanyesha, sijui ndio watapata unga. Hapana, ni kwamba mabadiliko haya ya hali ya hewa haya sio rafiki tena kwa mwanadamu, ni kwa sababu Yesu anarudi. Msomaji, endelea na fungu linalofuata.
Naam.
Anasemaje katika Wafalme?
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa pili. Basi Eliya akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu, na njaa ilikuwa nzito katika Samaria.
Ndiyo.
Hebu fikiria, njaa ilikuwa wapi?
nzito Samaria.
Watu tunawasihi, Yesu anarudi mara ya pili. Ni mwanzo tu wa vibwagizo ambavyo tutakuwa navyo katika masomo haya. Kwa nini? Kwa sababu amezungumza matetemeko ya nini? Ya njaa. Amezungumza habari za nini? Za njaa. Kwa hiyo ina maana kama Mungu kuna kipindi aliwahi kukausha mvua miaka 3. Hebu fikiria, miaka 3 mvua isiponyesha nini kitatokea? Hali itakuwaje? Kwa haya tunayoyaona, wanasema mkutano uliofanyika ule wa Paris wa Ufaransa ulikuwa ni mkutano mkubwa sana. Unazungumza masuala ya mazingira. Ndio maana sasa hivi serikali inasema kwenye vyanzo vyote vya maji watu wasilime, kwa sababu maji sasa hivi yanakauka. Sehemu zote ambazo mvua zilikuwa zinanyesha, watu wakilima mazao yanakosa mvua, ni njaa, na itakuja njaa ya kutisha kuliko hii tunayoiona. Kwa hiyo hebu tumuombe Mungu tu kwamba Yesu atusaidie.